Tupo hapa polisi Oyster Bay, tumeripoti kama walivyokuwa wametuambia turipoti leo Jumatano. Lakini wanatuambia kwamba turudi tena siku ya Jumatatu. Kila kitu chetu kipo seized, kadi za benki, funguo za nyumba, na karibia wiki sasa sijaweza kuingia nyumbani kwangu. Funguo za ofisini zote wamesizi, wa online zote za ambazo zilikuwa kwenye Tigo Pesa zina pesa, wamesizi hela zangu, kila kitu wamechukua. Alafu leo tunaenda tunaripoti zaidi ya wiki moja, wanatuambia turudi tena Jumatatu. Lakini ukija kuangalia nini ambacho tulifanya ni kwamba sisi tulipinga huu mkataba wa DP World na TPA. Kwa hiyo tunaona yani ni manyanyaso, watu wanatuumiza, wanatuminya kupitia hizi sheria mbovu, lakini yani mambo yamekuwa ni mambo ya ajabu sana. Ila Jumamosi tutaongea na waandishi wa habari, alafu tutatoa what the way forward, nini ambacho tunachotaka kwenda kukifanya, kwa sababu haya ni mambo ya kijinga kabisa, ni mambo ya kipumbavu kabisa. Unamtesa Mtanzania mwenzako ambaye anatetea haki kwa sababu ya mambo ambayo ni mambo ya ajabu kabisa, mambo ya kijinga sana. Sisi hatuwezi tukakubali kuendelea kuonewa hata siku moja. Sisi tulikuwa tunatetea haki zetu. Haki ya maandamano ni haki ya kikatiba. Kwa hiyo huwezi ukasema eti kwamba unataka kutuumiza kwa sababu tayari una paa, kwa sababu tayari una mabunduki, kwa sababu tayari unamiliki jeshi ya polisi, unataka kutuumiza sisi ambao tunaosema kwamba tunaotoa maoni yetu juu ya rasilimali zetu. Hii hatuikubali na wala hatuwezi kukubali kuendelea kuwa kimya. Hatuwezi kabisa. Tumechoka kabisa, yani tumechoka, tumechoka, tumechoka. Hatuwezi kuendelea kuumizwa hivi. Kesho wengine wanaripoti Central Ijumaa nani Alhamisi tarehe 6. Yani tumekuwa ni watu ambao tunapotezewa muda. Muda huu tungekuwa labda tunafanya kazi nyingine sasa hivi. Lakini sasa hivi yani tumekuwa ni tunaripoti kama watumwa. Yani kwenye nchi yetu tunaishi kama watumwa. Ni mambo ya ajabu sana. Ni mambo ya ajabu sana. Nafikiri Jumamosi.